Jambo, umeamka vipi? Karibu kwenye awamu ya Ijumaa ya TV47 Breakfast.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, Corazon, kuna kitu nataka usikize.
Naam.
Unasema ni?
Umeanza burudani sasa.
Ngoja ngoja kidogo. Nataka uone hii video ile.
Sasa unajua sisi
Lakini nasikia pia lazima ukuwe na utambi kama,
kabisa lazima uwe na katumbo kidogo, lazima kuwe na, unajua tena kuna msichana mmoja jana kwenye mtandao amesema yeye anahurumia sana wanawake wa Kijaluo ambao hawakubarikiwa na sehemu za nyuma. Anaona ni kama Mungu alifanya mambo yote akasahau kuwapatia trademark.
lakini unajua
Ni kama barua yaandikwa kisha mtu asahau kutia sahihi.
najua kuna kitu kimoja umeandika barua au kutia sahihi, sio? Ni ngumu sana kukubalika.
No.
Kwetu sisi ukishapita hivi kama msichana tumekutana, mimi kwa kuja hivi, we unaenda vile, na no, sura nzuri, lakini sisi tuko na ujinga fulani, lazima tuconfirm kama sura inakwenda na sawa na,
We do not owe anyone a flat stomach. We don't owe anyone a trademark behind. We don't owe anyone anything. Vile ulivyo basi ndo hivyo. Mtu akukubali akatae, ndo hivyo basi.
lakini Mungu ni Mungu, ni Mungu tu tunampatia nafasi.
Alafu mtu ambaye amekosa mahali, Mungu basi huwa anampa mahali kwingine. Hivyo basi yule ambaye ako na hiyo trademark huenda basi hana kwingine, usituletee.
Huku kwingine kwenyewe ni labda ufikiriane kidogo.
Mtazamaji, ni Ijumaa, tunasema kwamba ni furahi day, na hivyo basi bila shaka na kuna kuletea burudani, ucheshi kabisa vikamilifu.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni aula kweli kweli kuhakikisha kwamba unapata nafasi hii ya kujiunga nasi Ijumaa burudani, bila shaka. Na jana runinga TV47 imepiga hatua kubwa sana kuhakikisha kwamba OB Van.
Kabisa.
Sasa Corazon, ukienda kwenu kama tutakuja harusi by the way,
Harusi ya nani?
yote tu Kisumu, wacha tuhepe hiyo kitu yote tu Kisumu. Tutakuja live, ni mubashara, hatutaogopa kwa sababu OB Van tayari.
Kabisa ipo. Mtazamaji, tuite popote, tutakuwa tunakupeperushia mubashara moja kwa moja, lakini kwa sababu ni furaha hili, una nafasi nzuri, uwanja uko wazi. Tuambie kwamba unataka tukuchezee muziki gani, unamrausha nani na muziki upi, kwa sababu dunia huwa na changamoto nyingi, lakini tunasema kwamba hapa TV47 haswa Friday tunataka kwamba uweze kunengua kiuno, uweze kuwa na raha, iwe ni siku tofauti.
Bila shaka nilisoma mahali jana juzi, anasema be kind to everyone you meet because you don't know what they go through inside. Ni hivyo, lakini taarifa nzuri sana kule Uchina ama South Korea, unajua macho yao yanafanana. Kuna waziri mmoja ameomba apewe leave, hii tunaita paternity leave, ama aende akae na mtoto wake ambaye amezaliwa.
Naam.
Na ni furaha kubwa kwa sababu wanaume wengi wanakwepa majukumu yale na wanaenda kazini badala ya kuomba leave ya mwezi mmoja kukaa na mtoto wao, angalau wahakikishe kwamba mama wakati mtoto anapitia colic, kule kuchomeka kwa tumbo, yupo na yeye kila wakati.
Nakwambia huyo atapata paternity leave, lakini huenda hatapatikana kule kwa nyumba. Labda tunapata mahali kwingine. Rauka na mwenzako. Nambari ya SMS ni 22047 ama pia utupate mitandaoni.
Bila shaka kupitia Facebook ni TV47 Kenya, Twitter ni TV47KE na vile vile @Sefan3, @TerereManuel21. Zungumza nasi mpenzi mtazamaji, utuambie burudani unayosubiri subiri Jumaa ya leo itakuwaje na ni gani haswa, na Corazon mpatie challenge. Saa hii nimesikiza nyimbo, huu ni wimbo wa pili.
Naam.
Kuna ya kwanza tukiingia akapumburusha kuhakikisha kwamba Kijaluo kinaingia. Vile vile ya pili ndo tumemchezea, sasa mpatie challenge. Kuna moja ukiingia haswa katika wakati mmoja nilikuwa nasuka nywele Kisumu.
Naam.
So mara nyingi ungesikiza katika sehemu ya burudani, sikuwa na silewi, like sijawahi lewa, lakini nilikuwa naona nikiingia kutafuta soda wakati natazama mpira, unapata kuna burudani safi sana ya Wajaluo, pole pole tu, pole pole tu.
Ni sawa, lakini ukikumbuka hata jina moja, maneno moja hivi basi naam.
Nitakwambia
Lakini kuna jambo kabla tujaingia kwenye taarifa. Unajua kwamba kabila na lugha ni tofauti. Neno moja ambalo linamaanisha jambo moja kwa kabila yangu, basi inamaanisha jambo lingine kabisa tofauti kwa kabila yako.
Kuna moja nafikiria lakini ni tabia mbaya.
Kwa kabila yenu ng'onyi inamaanisha nini?
Ong'onyi inamaanisha na kufunua.
Ah, basi lakini kwetu kule ong'onyi inamaanisha jambo lingine tofauti kabisa.
Nilikuwa nafikiria hivyo asubuhi.
Mtazamaji, kabla hatujaendelea basi kabisa, wacha tupate taarifa, lakini naitwa Corazon Safani, nitaitika.
Jina langu ni Emmanuel Terer. Sawa tu. Mpenzi mtazamaji, bila shaka karibu sana katika taarifa zetu asubuhi ya leo. Jina langu ni Emmanuel Terer, nipo na mwenzangu Corazon Sefan. Rais wa mahakama David Maraga amesema kwamba vikwazo ambavyo vinazuia mahakama kukua kwa kasi ni kutokuwepo kwa majaji wanaotosha na vile vile fedha ambazo hazitoshi. Lakini majibu alipewa na Rais Uhuru Kenyatta kwamba yayo kweli labda si ukweli.
May we appreciate His Excellency the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Akizungumza katika uzinduzi wa ripoti ya mwaka 2018 mwaka 2019 ya utendakazi wa idara ya mahakama, Jaji Mkuu David Kenani Maraga amesema kuwa licha ya idara hiyo kuwa huru na kuwahudumia Wakenya zaidi ya milioni 40, bado inakumbwa na matatizo chungu nzima.
Your Excellency, our major problem, as the Chief Registrar said, are finances. We have huge, huge backlogs. Come to our courts, Your Excellency, we are faced with serious, serious shortages. In fact, I could say, other than the Supreme Court, the rest of the courts are operating at about 50% of the establishment. In the Court of Appeal, for example, Your Excellency, we have about half the judges we are supposed to have.
Sasa Jaji Maraga amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutengea idara hiyo asilimia 2.5 ya mgao wa fedha wa kila mwaka ili kuendeleza shughuli zake.
The dire need is in those places. Eldoret is in a dire situation. Meru is in a dire situation. Kisii is in a dire situation. Please assist us so that we can get some money. All we are asking from the budget, like it has happened in other countries, give us a percentage of 2.5%. Start with even 1.5%, and we will be able to run our affairs smoothly. We will be able to move judges from one station to another when there is a backlog in one station, and we will be able to go ahead and deal with the cases.
Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kuipiga kumbo idara hiyo.
We have more judges than we had before, magistrates, kadhis, tribunal members, and support staff joining the judiciary. My administration will continue to do its best within resources available to support the judiciary with the resources required to enhance the access of justice. But we must accept, yes, we all want to fly first class, lakini itachukua muda. Pesa ni ile hiyo tu, hakuna ingine, haizalishwi kwa miti.
Katika ripoti za mwaka 2017 mwaka 2018 na mwaka 2018 mwaka 2019 zinaonyesha kuwa na dosari katika idara hii kubwa nchini. Kilichosalia sasa ni kuona mchango wa serikali katika kutatua masuala haya yanayoikumba idara ya mahakama humu nchini. Huku hali ya vuta na kuvuta ikizidi kushuhudiwa baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Jaji Mkuu David Kenani Maraga, idara ya mahakama imezidi kusema kuwa haina fedha za kutosha za kufadhili shughuli zake za kila siku, swala ambalo Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali haina fedha za kutosha. Nikiripotia TV47 kutoka mahakama ya Upeo, mimi ni Tony Mwirigi.
Unajua Tony Mwirigi jana nimemwambia kaka suti safi, lakini nataka nipatie change ya 500. Akanambia niko na kama hiyo.
Kuna ile ambayo imeshikana. Achana mwenzako, ni Januari, lakini ni swala ambalo lilikuwa la taifa, la kitaifa, baada ya kuonekana kwamba kulikuwa na mgogoro kati ya mahakama na Rais Uhuru Kenyatta na serikali kuu.
Na serikali.
Na ikawa ni jambo lingine la kuchekesha sana wakati ambapo Maraga alimwambia Rais Uhuru Kenyatta kwamba mimi si rika yako, wala sina nafasi ya kukusomea, wala mimi na wewe hatuko katika kiasi kimoja, mimi niko kiasi cha spika wa bunge.
Nimeona kuna video fulani umetuma, na ni fupi kweli.
Naam.
Kuna mahali hapo mwisho rais anazungumza bila kuogopa. Alafu baadaye wakati nilikuwa nasoma taarifa jana akasema pesa hatutoi kwa miti. Nilicheka hewani kusema kweli.
Na ndio ukweli kabisa. Lakini wakumbuka kwamba mwaka jana kulikuwa na vurugu katika bunge la kaunti ya Kisumu wakati ambapo Spika Onyango Oloo alikuwa akibomborushwa. Na tumeweza kuona mabunge mengi sana ya kaunti yakiwa na masuala kama mambo kama yale, watu wanapigana vibaba venye matambi.
Hakuna kitu kizuri kama na tamu zaidi kukaa chini kuangalia runinga bunge la kaunti watu wakipigana
Si tamu kabisa, kwa sababu unaona kwamba wajione aibu. Ushai kuona kwamba mtu anatembea uchi barabarani, uchi wa mnyama kabisa, wewe unahisi vipi?
vibaya.
Unahisi kana kwamba utaenda kumfunika uchi ule ama ufunike macho yako? Viongozi wakipigana mara nyingi unasikia aibu.
Lakini nategemea pia hapo kuna wakati unategemea ni jinsia gani.
Kwa sababu gani? Ikiwa ni mtoto wa kike. Ikiwa ni mtoto wa kike itakuwa ni jambo tofauti.
Kwanza tutaangalia kisha tunasitiri.
Kisha tuhakikishe tumemsitiri. Lakini mtazamaji, basi baada ya vurugu katika bunge la kaunti ya Kisumu, basi sasa wameamua kwenda katika uchaguzi kumteua spika mwingine.
Huku ukiwa umesalia muda chini ya saa 12 kwa wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Kisumu kumchagua spika wao rasmi, mmoja kati ya wagombea kiti hicho amejiondoa. Kenneth Amondi akizungumza na wanahabari mjini Kisumu amesema amejiondoa baada ya chama cha ODM kuamua kwa kauli moja kuwa kiti hicho kipewe aliyekuwa kaimu spika Elisha Oraro.
The party leadership, that is ODM party leadership within Kisumu County, has made a decision today that after careful thought and analysis, according to them, the best person, at least for now, for the position of Speaker of the County Assembly of Kisumu is Honorable Elisha Oraro. I would wish to formally announce that I have withdrawn my candidature from the office of Speaker of the County Assembly of Kisumu.
Aidha, Bwana Amondi amepuuzilia mbali tetesi kuwa ameshurutishwa na chama hicho ili kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho.
That decision was made. It must have been known that, of course, Amondi has been our advocate, has always been propagating our policies within Kisumu County. But that notwithstanding, it was felt that for a time such as now, it is not proper for Amondi to be the candidate. At this particular stage, I can say that maybe the county of Kisumu, county government of Kisumu, the county assembly of Kisumu is greater than an individual, Ken Amondi.
Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu.
Corazon, umewahi kuwa na ndoto kwamba uanze kwa mfano kuwa na kampuni yako na hatimaye ndoto ile itimie?
Kabisa.
Waona
Kabisa, kwa sababu wakati mwingi ukiwa na ndoto ni tunasema kule kwetu kama una jambo ambalo linakukaba hadi lazima ufanye, inaitwa juogi.
kuna kitu moja kwa Kijaluo
Kabla hujazalisha basi huwezi kutulia.
kuna mbona wakati mnazungumza huwezi sema tu mang'eny, like unasema mang'eny
Tuko na nguvu zaidi.
mang'eny kolo wakati moja.
Naam.
Sasa kutokana na hilo, kuna dada moja mdogo mwenye umri wa miaka 23, yeye ndoto yake sasa hivi ametimiza ya kuwa nahodha wa chombo kimoja cha majini. Anahakikisha kwamba anasukumiza kila wakati na ni dada mdogo hakika, lakini kazi anayoifanya ina ufaafu mwingi haswa katika kampuni, katika shughuli hiyo haswa kuhakikisha kwamba ndoto yake ile alihisi. Ukisikiza hadithi yake bila shaka utaelewa kwamba amefikia ndoto aliyoitazamia.
Na bila shaka basi ni raha isiyo na kifani. Tazama.
Mida ya asubuhi, Shughuli ya kawaida inaendelea katika maeneo haya. Nahodha Abi Akach anafika kazini na matayarisho kabambe yanafanywa katika ziwa hili kabla ya chombo hiki kung'oa nanga. Upepo mwanana unatawala katika ziwa Victoria, ishara tosha kwamba hii ni dunia nyingine na maisha ya majini yanaanza. Abi Akach alizaliwa katika familia ya watoto 7 akiwa wanne kwa familia yao. Baada ya kumaliza masomo ya shule ya upili, Abi alipata ushauri wa taaluma kutoka kwa wazazi wake, ndiposa akajiunga na shule ya kiufundi ya Kenya Maritime.
I've been having several attachments in different ships. I first started at MT Harambee, where we were going from Kisumu to Bukoba, transporting molasses. After then, I went to MV Nyakibalia, that was in Mwanza. I was going from Mwanza to Bukoba, transporting sugar from Kagera Sugar. Then from there, I also went back to school, after which I came to Globology.
Akiwa mchanga alitamani kuwa nahodha, na kwa sasa hivi yeye ndiyo nahodha wa chombo almaarufu Waterbus ambacho kinasafirisha wakazi wa eneo la Mbita katika ziwa Victoria. Nahodha huyu mwenye umri wa miaka 23 anafanya kazi ambayo imetawaliwa na wanaume.
Female seafarer is a challenge. It's a very big challenge because when you go to big companies, most of the time you find there are so many male, and then female, before the employer takes you, he has so much doubt. How are you going to live on board? Like, how are you going to be like this? But Globology has given me opportunity. I'm so grateful.
Wakati mmoja katika shughuli za kazi, mawimbi makali yalizuka.
Heavy storms on a lake until I was like losing passion in it, but then I say that I can't be a failure. I have to gain courage. I have to do it. I'm not a failure. I have to do it. No matter what comes, I'll have to be a seafarer. This is what my passion is. This is what I want. And that's how I managed.
Ni miaka 3 sasa tangu aanze shughuli hii ya uendeshaji wa chombo hiki. Licha ya changamoto chungu nzima anapopita kazini, nahodha huyu anaeleza kuwa anafurahia kazi yake na kamwe hawezi kupoteza matumaini maishani.
Now, my best moments are the moments I'm on board. Being on board, I find this place as my second home. All my seafarers, like I enjoy riding on the lake. It's my passion. So every moment I'm navigating or traveling through sea, through the lake, I enjoy it.
Wafanyakazi wenzake wanamsifia kuwa na ari ya kufanya kazi yake na wanafurahia kufanya kazi naye kama mmoja wao.
She's young, she's the youngest actually, the youngest captain we have around, and I'm proud of her. One, she's young and trainable. She's very disciplined, taking good orders, and actually she's a very good student so far. And as we are speaking now, she's one of the best captain we have around, and she's a good navigator. So she's a quick learner, I would say that.
Paul Kirobi, Runinga ya TV47.
Anaitwa Abi Akach.
Bila shaka.
Unajua, mara nyingi wanasema kwamba ili mwanamke ama mtoto wa kike aweze kujitosa katika nyanja zingine, inabidi basi aweze kuachilia hisia za kike, hisia za uoga, hisia za kutamani watoto na familia na mambo kama yale.
Bila shaka ile kwa mara
Umemsikia Abi kwamba kabla hajapata ajira wanamuuliza utatoboa, utaweza vipi kukaa ndani ya maji kwa siku kadhaa?
Sasa ni kujitolea, inahitaji kujitolea.
Ni kujitolea. Naam.
Kwa mara nyingi Matamshi yake ungesikiza kweli kweli kwamba kuna ari fulani ya kuwafikia lengo lake na kuhitimisha.
Naam, ni vema kwa sababu inamaanisha kwamba wakati umefika ambapo sasa yale maagizo ama ushauri ambao watoto wa kike walikuwa wakipata hapo awali kwamba kuna nyanja zingine ambazo ni nyanja za kiume, basi zimeweza kupigwa chenga. Katika ile ngoma ambayo tutakuwa tunacheza baadaye, wanasema itakuwa imepigwa kublus, imepigwa chenga kabisa, imeweza kupigwa teke ikatupiliwa mbali. Watoto wa kike wote wana nafasi sawa na watoto wa kiume.
Mara nyingi ilinichukua muda mrefu sana kukubali kwamba kuna daktari wa jinsia ya kike. Mara nyingi ni tukiwa wadogo unaona daktari ni wa kiume wa kiume. Sasa ilinichukua muda mrefu sana nielewe kwamba kuna jinsia ya kiume kwa daktari, haswa kudunga sindano.
Naam. It's a beautiful thing to have women getting into the STEMs. Lakini katika taifa letu kuna jambo na janga la ufisadi ambapo sasa watu wengi wanakuja kwa pamoja, miungano tofauti ili kuweza kukabiliana na ufisadi. Lakini tumeweza kusikia matamshi ya viongozi na kuna jambo moja ambalo linanipa wasiwasi kwamba viongozi mara nyingi wameweza kusimama katika jukwaa mbalimbali na kusema kwamba hamna ufisadi. Kama jana tulisikia naibu wa rais akitaja kwamba kule Arror na Kimwarer na Arror hatukupoteza zile pesa zote ambazo tunadai kwamba tumepoteza. Hivyo basi tunashangaa kama bado hatujaweza kupatana na ukweli kama kuna ufisadi wa kiwango moja ama kingine, tutaweza kupata suluhu?
Bila shaka katika mazungumzo yake vile vile ungesikia akisema kwamba mtu anaishi Karen, mwingine anaishi Lavington, lakini hatuchunguzi kujua pesa zake zinatoka wapi, lakini kwa sababu natafuta nafasi ya urais anachunguza. Ni masuala ambayo yanahusiana na ufisadi, na Lydia Gachomo aliandaa taarifa ifuatayo.
Huku ufisadi ukiendelea kuwa donda sugu humu nchini, mwakilishi wa wanahabari kwenye kamati hiyo Wilfred Kiboro amesema kuwa washtakiwa wengi wa visa vya ufisadi hawachukuliwi hatua ipasavyo.
Isn't it a bit odd that somebody who is having a case with his neighbor about the land boundary, finally he's in jail? But when it comes to somebody who stole 21 billion, and it is a very recent case, not like you're going to be going back and digging 20 years to get the evidence, nothing happens. Eh? So I think if we are smart, if you ask me, I think there is corruption across all the people who are involved, either whether it's in the investigation, whether it's the prosecution.
Akimuunga mkono Kiboro, mwenyekiti wa kamati hiyo Lee Karuri amesema kuwa licha ya serikali kuwachukulia hatua wafisadi wa mali ya umma, bado kesi zao hutupiliwa mbali badala ya kuamuliwa na kufunguliwa mashtaka.
We have seen that that process is incomplete until the full prosecution and conviction happens. So it's a half-done job as far as that whole value chain of taking matters to a logical conclusion is concerned. And therefore we are pushing and we are speaking also to judiciary, and we will be asking them for their account on this to ensure full closure and no further delays.
Kwa upande wake, mhandisi James Mwangi ambaye ni mwenyekiti wa sekta za binafsi amesema kuwa ukaguzi wa mitindo ya maisha ya watu sio jukumu la serikali pekee ila la wananchi kwa jumla.
I think we have a moral responsibility as members of the public to ask, what is it that they're doing and how have they acquired this wealth? And we must stop glorifying people because of the materials that they have.
Kamati hiyo imewataka wananchi kukumbatia ripoti ya BBI kwani inaangazia mambo muhimu ya kukabili ufisadi.
We have a huge responsibility to set this country on the right path. And if we don't have this conversation, we are letting down the youth, we are letting down the children of this country who are depending entirely on the leadership of this country to determine their future.
Ni dhahiri kuwa juhudi za vita dhidi ya ufisadi zimekuwa zikiendelea hapa nchini, lakini swali ni je, sekta zote za serikali zimekuwa zikishirikiana katika vita hivi ama kuna utengano? Nikiripotia runinga TV47 hapa kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lydia Gachomo.
Naam, ni Lydia Gachomo huyo. Wajua kwamba wakati mwingi tunadhani kwamba hatuna haki kama Wakenya kuuliza maswali
Bila shaka. Bila shaka, lakini nadhani pia atatukuuliza maswali ni kwa sababu hatupati majibu, ndio maana unakaa.
kwa sababu hatujauliza na tukaweza kusisitiza kwamba tunataka jibu. Tunajua kwamba kuna mataifa mengine ambayo yameuliza maswali na wakasisitiza kwa njia zozote zile na wakapata majibu.
Watuwekee utaratibu bila shaka ya kufuata, kwa sababu hata uulize vipi ufike mahali unakwamishwa.
Lakini hawatakuwekea utaratibu unaofaa. Wao wenyewe viongozi ambao wanafaa kuweka utaratibu ule ndio wafisadi, watakunyima utaratibu wa aina wote. Lakini wakati unafika, huwa wanasema kwamba Wafaransa walipochoka na Maria Antoinette, wakati ambapo Maria aliulizwa kwamba hamna ugali, hamna, samahani, si ugali, mkate. Akasema kwamba kama hamna mkate mbona wasile keki? Basi Wafaransa wakasema kwamba hapa sasa pana mchezo, wakaamua wenyewe kwa wenyewe kuchukua, kurudisha taifa lao kwa mikono yao.
Bila shaka pawepo na walitaka njia mbadala, kama hakuna mkate basi tupatie keki, lakini
Lakini jambo ambalo Maria hakuelewa ni kwamba keki si ya watu wote. Watu wangapi wanaweza kupata keki?
kuna kweli kuna wangapi wanapata, lakini ni jambo ambalo linazungumziwa pakubwa. Niko na swali kwako Corazon. Umekuwepo wakati Liz Mutuku, Joash Onsare wapo katika safari kubwa kuhakikisha kwamba runinga TV47 inapeperusha matangazo ya mubashara kuhusiana na swala la BBI. Ni lini ulimwona Rais Uhuru Kenyatta katika mikutano hiyo?
Wajua, wakati huu ambapo sasa ule mrengo mwingine ambao unasemekana kwamba unafuatana na naibu wa rais umeamua kwamba sasa hata nao wataambatana na msafara ule. Basi tumesikia Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba hata naye ataongoza ule mkutano wa maeneo ya kati. Hivyo basi huenda sasa akajitokeza. Lakini kuna jambo ambalo pia naibu wa rais alisema jana kwamba hamna mtu ambaye atatolea mwenzake maagizo ya kwenda katika misafara ya mikutano hii, kwa sababu sisi sote ni Wakenya, hakuna wakimbizi hapa.
Jambo. Lakini swali langu kubwa jana, so katika taarifa watu wengi walimimina arafa, niliuliza je, unajua BBI? Na useme ukweli, kama unajua BBI sema, kama hujui sema.
Jambo
100% hawajui.
hawajui. Jambo la kushangaza ni kwamba hata viongozi wengine asilimia kubwa sana hawajasoma ile ripoti, wanaambatana na viongozi wengine wenzao.
Naam, bila shaka.
Siasa za BBI zikizidi kuleta hisia kinzani nchini, Rachel Otundo ambaye ni mpiganiaji wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Kisii anajibu swali kuu ambalo nimemuuliza kuwa katika mchakato mzima huu mbona Rais Kenyatta hajaonekana katika kampeni hizi?
Is that our president, it is the best thing he has done because he has kept off, because if the president were to be in these campaigns and they could take the shape that they have taken, that will divide the country very much. So the president is okay. He knows that there are people are supposed to do that role, and they are doing their role.
Na BBI is a product of the handshake. Na mimi naunga mkono, nasema kwa sababu tunataka amani, we support, we read, tusome kwanza, tuikubali, ndio tungojea.
Anapendekeza kuwepo naibu wa gavana kutoka kabila tofauti na gavana ili kuleta taswira ya umoja nchini, mbali na kusema tu kuwa naibu gavana awe kutoka jinsia tofauti na gavana.
And for me, I support that because this business of where the election is one and only one person takes all the power, we don't like it. We want to share this power, and that is why we want this parliamentary system, so that we have a prime minister who is powerful with his deputies. And I suggest that these people must come from different ethnic groups. And also they must take care of gender and other special groups.
Kuhusiana na swala la ufisadi, anatoa wito kwa serikali kuu kuwa macho ili magavana fisadi wasitumie mchakato mzima wa BBI kuficha uozo katika kaunti zao.
And we are asking the top leadership of this country to be careful so that some of these governors don't use BBI to hide their own corruption ills, because some of them are corrupt and we expect EACC to take action, but we are asking the top governors to ensure that the business of BBI is separated from the business of corruption, so that the corrupt leaders can be brought to book.
And we want to discourage you from quickly running to EACC to report these cases before you handle them yourselves. We want to create a miniature of EACC within the county. That is to say, handle these issues in the best way possible.
Mchakato wa BBI ukizidi kupamba anga nchini na zikiwa zimesalia siku mbili tu kabla ya mchakato huo kuelekea katika mji wa Mombasa, tetesi kwamba ni kampeni za kumpigia debe mtu fulani bado zinazidi kupokelewa nchini, huku swali kuu likiwa ni je, mbona Rais Uhuru hashiriki katika mchakato huu ambao unatembea nchini? Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko.
Naam, na daftari za BBI ama wengine ambao basi hawajui ni nini wanasema BBI.
Bila shaka.
Weka ya pale ambapo hatajulikani.
Kwetu, kwetu unasikia vitu, acha nikwambie.
BBI. Lakini daftari hizo zitaendelea kufunguka kwa sababu ni mchakato ambao bado unaendelea, na mtazamaji tutaweza kukujuza moja kwa moja. Ila hapa katika televisheni ya maruninga mastesheni yetu hapa TV47 tuna furaha ya aina tofauti, kwa sababu wajua kwamba kuna watoto huzaliwa, kuna mtoto mara mbili, kuna mtoto ambaye ukimzaa baada ya miezi 9 hajaanza hata kutambaa. Ila kuna mtoto ambaye amezaliwa ukamlisha kawaida, lakini baada ya miezi 7 tayari anatembea na anakimbia. Kuna mtoto baada ya miezi 3 anakuita mama, nipe uji.
Hapo ndatoroka.
Basi hapa itabidi utoroke kwa sababu TV47 inaonekana basi sisi ni yule mtoto ambaye baada ya miezi 3 tumeanza kuitisha hata nyama.
Tatoroka.
Tumeweza kupiga hatua na kujipa OB van special sana.
Ukuaji wake ni wa kasi kweli kweli. Jana nimekushuhudia ukigegeda keki, kusema ukweli.
Naam.
Jana umekwenda sawa sana taratibu.
Naam.
Vile vile mwelekezi wetu Mary nilimuona akikwepa kukaa karibu na afisa mkuu mtendaji. Alikwepa sana mara nyingi. Nikamwambia Mary, mbona unakwepa? Si salia.
Njoo hapa.
Sasa unajua sababu yake ni nini? Ndakaa vipi na mtu amevaa suti na ile hali mimi nimekuja shughuli zangu kuhitimisha.
Na mimi nimevaa jeans. Na mtazamaji, basi tazama ilivyokuwa furaha yetu.
Kwa umaridadi mwingine na madaha ya kila nui, gari hili linaingia mlangoni mwa makao makuu ya runinga ya TV47, na bila hata kupoteza muda, wafanyakazi hapa wanashangilia mtazamo wa kukata mshazari machoni mwa binadamu kwa utamu wa kuona. Ni gari ambalo litafanikisha matangazo ya mubashara kutoka nyanjani na vilevile matangazo ya moja kwa moja popote kunapotokea dharura inayohitaji kukufikia wewe mtazamaji. Kwa lugha ya kukopa, gari hili linaitwa OB Van na limekuwa likisubiriwa kwa muda sasa, ila subira subira hatimaye imeliwazwa. Kutoka kwetu kitengo cha habari, tunapongeza uongozi mzima wa runinga ya TV47. Jina langu ni Aaron Kipkoech.
Mrembo huyo anaitwa Avanti Blue kwa sasa. Avanti Blue.
Mimi nimeshinda kutamka jana, alisema vitu vyangu kusema ukweli. Lakini bado Caro na Sheila, tafadhali sikupata keki.
Naam. Tukutafute keki yako, labda tuone kama kuna jokofu mahali.
Sikupata keki. Labda umebaki.
Lakini mwenzangu, kama ulikosa jana, sioni kama Avanti Blue atakupa keki. Labda sasa atakupa nafasi ya kwenda kujitafutia keki yako.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Sly. Sly anasema msalimie sana Corazon. Anatazama runinga ya TV47 sasa hivi. Lakini kuna swali ameuliza. Umenunua gari Range Rover ya 10 million.
Naam.
Kwa ushenzi wako ukakwenda kuwekewa kioo ambacho hauwezi ona nje, tuseme tinted. Mbona ununue gari kama hilo na baadaye ujisitiri usionekane? Yeye anasema hivi, ndang'oa mpaka milango nionekane kwamba ni gari langu.
Ni watu wanione kabisa kabisa. Ni kama kuuliza kwa sababu gani wasichana huvalia nguo zinazopendeza na wengine kuvalia nguo ambazo zinawasitiri. Si eti kwa sababu wapendeze watu wengine, ni kwa raha yako. Ukinunua gari zuri, si watu wakuone ukiwa ndani ya gari zuri, ni kwa raha yako.
Lakini Range 10 million.
Hata kama ni Benz, hata kama ni gani, hata kama ni Avanti Blue, raha ni kwako mwenyewe. Mtazamaji, ni runinga TV47, TV47 Breakfast Show, na tunasema kwamba ni awamu ya Ijumaa. Yamaanisha kuwa
Kuna burudani, burudani, burudani. Unajua leo wimbo wangu ni gani?
Ngoja utasikia, ngoja utasikia.
Sawa.
Lakini Terere, kuna jambo lingine. Mtazamaji, ningependa kukuhimiza kwamba Terere asije akakushtua na akakupa aibu. Yeye yojua kunengwa kiuno, lakini mimi ni mtoto wa church elder. Wala mdundo hauna formula. Ikikushika, ikikukuacha, kushoto kulia, bora wewe wasikia raha ndani yako.
Sasa ukienda miguu yote mmoja, sawa. Itahitajika by the way kusema ukweli.
Naam.
On the other side, Kuna kitu kimoja. Leo kama utakuwa na anchifu au handkerchief nitakushinda, lazima ukuwe nayo kwa sababu ya tutaenda mbio fulani.
Kujipanguza kabisa jasho. Mtazamaji, tutakupakulia ngoma yoyote ile ambayo unataka ili tuweze kufurahia pamoja awamu ya Ijumaa ya TV47 Breakfast. Lakini kabla hatujaendelea sana kwa mbali, tukujuze hali ilivyo barabarani kwa sababu ni saa 12 na dakika 40, imesalia saa dakika 20 tu tuweze kugonga saa 1 kamili.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, usikwende popote, ni minajili kubwa kwa kufahamisha kuna nini haswa katika barabara. Nafahamu fika kwamba katika taifa la Kenya, jiji kubwa Nairobi, huwa tunakumbwa na changamoto ya msongamano wa magari. Usikwende popote.